Dar es Salaam Afrika wamepangiwa na klabu ya El Merreikh kutoka pale nchini Sudani, wakifahamika zaidi hawa miaka ya nyuma, lakini pia kwa mabingwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika El Merreikh. Tunakwenda kuangalia michezo kadhaa iliyopita. Wamecheza mchezo na Zamalek, waliweza kufungwa mabao 4-3, ilikuwa ni klabu bingwa barani Afrika, lakini pia wamecheza dhidi ya Tishreen, ilikuwa ni kombe la Asia ambapo wameshinda bao 2-1. Wakacheza pia na Tishreen tena kombe la Asia, walipoteza mabao 1-0. Wakacheza na Todi Oyo club, ilikuwa ni klabu bingwa hapa juzi tu wametoka 1-1, lakini mchezo wa mwisho wamecheza na Todi Oyo tena klabu bingwa ambapo waliweza kutokufungana. Kwa hivyo El Merreikh amesonga mbele kwa goli la ugenini, hivyo kukutana na Dar es Salaam Afrika. Sasa Dar es Salaam Afrika wao tunaweza kuona hapa katika michezo yao pia iliyopita wamecheza na Azam, wameweza kushinda mabao 2-0. Ilikuwa ni kombe la ngao ya hisani, lakini wakacheza na Simba kwenye fainali, wameweza kupoteza mchezo huu bao 1-0 kwa mikwaju ya penalty, lakini wakacheza pia na Ases ambapo kombe la klabu bingwa hili wameweza kushinda mabao 2-0. Baada ya hapo wakacheza kwenye ligi kuu dhidi ya KMC wameshinda mabao 5-0. Wakarudiana tena na Asasi, wameweza kushinda mabao 5-1. Hivyo Dar es Salaam Afrika ameweza kusonga mbele katika michezo iliyocheza, unaweza kuona amepoteza mchezo mmoja dhidi ya Simba. Sasa twende tukaangalia rekodi ziko vipi kati ya Dar es Salaam Afrika na El Merreikh, yani head to head. Unaweza kuona amecheza michezo mitatu. Mara ya kwanza kukutana hawa walikutana tarehe 6 mwezi wa 5 2007 ambapo Dar es Salaam Afrika aliweza kutoka sare na El Merreikh kunako kombe la shirikisho, lakini mchezo wa pili wakacheza tarehe 19 mwezi wa 5 2007 kombe la shirikisho, El Merreikh aliweza kumtundika Yanga mabao 2-0, na mchezo wa mwisho kukutana ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 6 2011 katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, Dar es Salaam Afrika akitoka sare ya mabao 2-2. Kwa hivyo wamecheza michezo mitatu, Yanga akipoteza mchezo, hakushinda hata mmoja.